Bongo Trendy TV.
Pokea kwa mikono miwili kwamba if wanajua kitu gani tunawapatia au kitu gani tunahangaika kuwatafutia wao ili waweze kuenjoy.
Okay, sawa. Niambie kuhusu mziki hivi sasa unapoelekea, kwamba tunaenda very internationals na mziki wetu unapata bahati ya kuchezwa nchi mbalimbali. Kama Namibia sasa hivi naambiwa Tanzania mziki wetu umepenya sana. And of course, unajivunia kiasi gani kuona kuna baadhi ya nchi ambazo sisi kama Tanzania hatukukuwa tukuzitarget kwamba mziki wetu lazima uchezwe kule, lakini zinacheza zinazipa thamani mziki wetu.
Yani
Yaani kwa sasa hivi kuna baadhi ya nchi ambazo sisi kama Tanzania hatufahamu wala hatujawahi kuzitagi kwamba zitakuja kucheza mziki wetu.
hatujawahi kuweka target kwamba mziki wetu utafika huko and then umefika.
Maybe utafika. Yeah.
Hapo inamaanisha kwamba kazi tunazozifanya zinaonekana, mziki wetu unazidi kutembea mpaka inafika kwenye nyanja tofauti. Unaona mziki unapigwa kwenye nchi ambayo hata hutegemei, lakini always unajua mziki mzuri bwana unapigwa nchi yoyote, hata China unaweza ukausikia, kwa sababu mziki siri yake sijui ni nini.
Okay. Okay. Sawa. Niambie hapo.
Ujui unaucheza, ujui unauimba, hata ujui kama kilichoimbwa ni nini. So inaleta picha nzuri kuona kwamba nchi ambayo kama hiyo uloitaja Namibia ina support sana mziki wetu. Mimi najisikia happy.
Okay, sawa. Mimi naamini mziki mzuri una nguvu ya kumaliza beef. Wewe unaamini katika hilo?
Mziki mzuri?
Unaweza kumaliza beef ama tofauti za watu.
Inawezekana kwa sababu watu wanataka kizuri. Yeah.
Okay?
Kwa hiyo utapotaka kufananisha utakuwa unajua kwamba apple lipi, peasi ni lipi. So yeah.
Okay, sawa. Unajisikiaje pengine mtu ambaye watu wanaamini kwamba hamko sawa and then ana play ngoma zenu, ana appreciate ngoma zenu. Kama nyinyi au kama wewe mwanamuziki, unajisikiaje kuna kitu kama hicho?
Kuona nini?
Watu ambao pengine watu wanahisi nyinyi hamko sawa hivi na vile, lakini yule mtu ana play ngoma zenu na kurepost pia. Kama mwanamuziki unakuwa proud kiasi gani?
Unakuwa proud unapoona pia msanii mwenzako ana support kile unachokifanya au anasikiliza wimbo wako au labda anawashawishi watu waweze kusikiliza wimbo wako. Unajisikia vizuri kuona picha kama hiyo.
Kuna wakati ulipanda jukwaani ukaperform ngoma ya Konde and then akaja akacomment juzi kati Omar Diamond ka support ngoma ya Alikiba Asali. Kiasi kwamba hiki kitu ulikuwa natamani kuona siku moja wasanii tunaweka pembeni mabeef, kila mtu anasupport kitu kizuri.
Yeah, nadhani ni moja ya kuonyesha kwamba tuna umoja wanamuziki na letu ni moja kutoa muziki nafasi moja kuupeleka nyingine. That's why unaona una support kwenye nyanja tofauti kwamba naimba nyimbo ya msanii huyu, wanakubali msanii huyu ana play wimbo wa msanii huyu, watu tunaridhika.
Okay. Sawa, chance.
Bwana Abdu Kiba, ulikuwa Uingereza na of course ulikaa muda mrefu sana kule. Watu wanatamani kufahamu kile ambacho ulienda ukifanya kule ni nini, lakini pia tutegemee nini kutoka kwa Abdu Kiba 2023.
Kule nilienda kimatembezi madogo madogo, lakini pia nilienda kama nikiwa msanii najulikana from Kings. So zikawa zinatokea nafasi za mimi kuhitajika kwenye mialiko ya kufanya show, nikaapia kwenye moment tofauti ambazo pia mliweza kuona nikiwa nikishare kwenye account yangu ya Instagram. So mengine nilikuwepo tu kule kwa likizo.
Abdu Kiba huwa anazingatia vitu gani anapotaka kufanya collab na msanii yeyote yule?
Nazingatia kipaji chake. Kipaji chake ndio kinaweza kikanifanya mimi yani nijisikie kwamba natamani kufanya kazi na msanii huyu. Yeah, ni kipaji kwanza, talent wanasema.
Uwepo wa Alikiba ndani ya muziki wa Abdu Kiba, kuna kitu ambacho ni cha upekee tofauti ambacho kinamfanya Abdu Kiba aweze kujiamini kiasi kwamba asiwape mashabiki ladha ambazo wanazitaka mara nyingi.
Wa? Sijakuelewa hapo.
Yaani Abdu Kiba anakuwa anakaa kimya, alafu akija kubutuka amebutuka kwa upande wake. Kwa nini inakuwa hivyo?
Nadhani ni kwa sababu ya timing ambazo tunapeana gap la kutoa music. Lakini hilo limekuwa pigo ambalo napigwa sana na mafans. Wanahitaji kuiona back to back kutoka kwangu. So kwa sababu nilikuwa nimewaandalia kitu ambacho kitafanya mwache haya maneno yote. After nikaja nika cancel kwa sababu ya safari yangu. So nimerudi, nadhani Tutegemee mazuri tu.
Okay, sawa. Tumeona sorry Nigeria hivi sasa Ali kuhusishwa katika album ya Davido. Tupo kweli kwamba ni kweli Ali tutamwona katika album ya Davido kama blog kubwa Nigeria zinazopost kama Niger Gossip?
Hapana, sio kweli.
So ile page ya Niger Gossip inaweza kuandaa cover ambayo itakuwa na uongo maybe.
Hakuna ukweli. Yawezekana, lakini si unajua kwa sababu wanakwambia ubaya unatembea sana kuliko, yeah, so haina ukweli hiyo, naweza nikasema.
So kwa picha haraka haraka kwamba Nigeria wanamappreciate sana Alikiba mpaka kumwandalia vile.
Yes, legend ambaye anajulikana East Africa, anajulikana West, East, wapi. So yawezekana pia.
Okay, sasa sisi tunakushukuru basi.
Bongo Trendy TV.